Mkaza Media, hey, good afternoon and welcome back. So I'm here again, and now let's talk about Hamisa's wedding attracting more love than hate. So what's the secret? Ni nini ambacho kimefanya ndoa ya Hamisa Mobetto iwe inavuta upendo mwingi sana kuliko kuchukiza, kuliko watu kuchukiza? Kwa sababu ukitembea kwenye mitandao ya kijamii huko, yani kwa kweli Hamisa watu wamempongeza, watu wamemsifia, watu wamempatia sifa nzuri nzuri, watu wametoa positive comments, yani majority of the comments are all positive. Though kuna wale wengine ambao kidogo kidogo wanaponda, lakini sasa watu wengi wameipokea hii ndoa ya Hamisa in a very very positive way, na wameipenda, wamempongeza sana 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 Hamisa. So why? Tumeona mpaka Mwijaku huko amekuwa shabiki namba moja, yani ameshabikia kweli kweli. Tumemuona karibu koli kauke akimpongeza Hamisa, mara anampa mkono, mara pia alikuwa anapiga kinai akiwa msikitini pale Hamisa, akiwa wakati Hamisa ni wakati wa ndoa, kuna ile kama mambo ya maulidi maulidi pale, alafu yeye alikuwa anapiga kinai. So yeah, tumeona pia Juma Lokole ambaye pia kidogo haziivi yeye na Hamisa, pia yeye amevutwa na harusi ya Hamisa na ameenda mtandaoni kabisa na akampongeza, akasema kwamba anampongeza Hamisa, mgala muue na haki mpe, na akasema kwamba kwa sasa hivi anapongeza, lakini ikifika siku kama ataponda kitu chochote pia mumuelewe, kwa sababu yeye amepongeza pale panapostahili kupongezwa, na alafu pia ataponda pale ambapo ataona anahitaji kupaponda. Lakini pia tumeona pia watu wa Wasafi wenyewe kipindi cha mashamshamu huko wameiongelea kwa hali ya juu sana, yani wamekaa kikao kabisa wanaidiscuss, mashabiki wanauliza simuongee kuhusu ndoa yenu ya bosi wenu na mke wake, mbona hamuongelei kuhusu ndoa ya bosi wenu? Mmeanzaje mnaongelea ndoa ya Hamisa Mobetto? So ndoa ya Hamisa Mobetto ime attract a love, ime attract positivity. Watu wamemkubali, wamekubali mavazi ya Hamisa Mobetto, wamekubali mavazi ya Aziz Ki, wamekubali mapambo, wamekubali everything that was taking place, kila kitu watu wamekubali, wamekubali, wamekubali. So hongera sana Hamisa Mobetto. Hata hivyo kuna mafans wengine yani kusema tu kweli fans wanachekesha sana. Wacha nikugusie comment mbili tatu zinazoonyesha vile ambavyo the fans are so, what do you say, are so naughty. The fans are so naughty, are throwing naughty comments to Hamisa. Wengine anasema Hamisa jamani, ukifika huko usimkatalie Aziz Ki, wewe mpe kila siku akitaka, wewe mpe, usimnyime kabisa. Yani wewe mpaka zile siku ambazo utakuwa kwenye period ndio usimpe. Ai jamani. So jamani, nyinyi mnaomwambia Hamisa eti akifika huko ampatie Aziz Ki asimnyime, mpaka akiwa kwenye period ndio aache kumpa. Kwani mliambiwa Hamisa ni mchoyo ama nini? Yani fans are so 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 funny. And then watu wengi wamesema Hamisa umejua kuwakomesha. Wengine wamekuja na hoja za kwamba sijui amejua kumkomesha Diamond Platnumz, Hamisa sijui amejua kumkomesha Zuchu, Hamisa sijui amejua kumkomesha mama yake Diamond. Yani hasa hii comment ya mama yake Diamond ndio imetia fora kabisa. Alafu mwenyewe akaongeza na zile nyimbo za ukinichukia wewe sishituki moyo wangu, sishituki moyo wangu. Sasa jamani, hicho kinyimbo kikipigwa tu kila mtu akili ziko kule kwa mama Dangote, kwamba ukimchukia Hamisa hasituki moyo wake, ndo huyo kapata Aziz Ki. Jamani, amewafunga mdomo. Alafu pia issue ya Dylan, sasa kama tunavyojua kwamba Dylan alikataliwa kwa kina Diamond, Diamond alimkataa. Sasa unajua kuna ile moment ya kuwa Aziz Ki alikuwa anawakumbatia watoto wa Hamisa ambao ni Dylan na Fantasy. So hisia zimeibuka sana kuhusiana na Dylan kwa sababu tunajua kwa ile issue ambayo Diamond alimkataa Dylan. Sasa watu walikuwa wanasema alhamdulillah, Dylan sasa kapata baba, maskini alikataliwa, lakini sasa Kapata baba. So yeah, watu wamekuwa na comments nyingi nyingi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto na hiyo ndoa yake. In short, yani ndoa ya Hamisa Mobetto, it has attracted more love. Kuna watu ambao wamehudhuria ambao watu walikuwa hata hawawadhanii kwamba watahudhuria pale. Kwa mfano Paula, kwa sababu kulikuwa na ile issue ya kwamba sijui Hamisa Mobetto yeye ndo alimrubuni Paula akatongozwa na Rayvanny, mpaka kuna kile kipindi alikuwa Paula sijui alipatikana anakunywa pombe na nini na nini. Sasa kukatokea mtafaruku kidogo baina ya Hamisa Mobetto na mama yake Paula ambaye ni Kajala. So watu walikuwa hawatazamii kwamba Paula atafika pale kwenye ile ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Lakini pia wengine ambao waligusa sana hisia za watu ni wake wa Haji Manara wa talaka ambaye ni Ruby na Rushaynah. Ruby na Rushaynah unajua wale walikuwa wake wenza kabisa. Na unajua kawaida ya wake wenza, yani walikuwa wanatupiana vijembe huko kwenye mitandao ya kijamii nini nini. So wakaonekana pamoja kabisa na walikuwa wana dance pamoja, yani wana enjoy kama marafiki. Alafu pia Zailisa baadaye akafanyiwa interview. Sio Zailisa, nani, Rushaynah baadaye akafanyiwa interview, akaulizwa kwamba vipi, mbona mmekutana tena, mmekuwa marafiki kwenye ndoa ya Hamisa na Aziz Ki, wewe na aliyekuwa mke mwenza mwenzio Ruby, na ile kitambo mlikuwa mnatupiana vijembe, mlikuwa yani haziivi, mlikuwa hampatani kabisa.
Pia kitu ambacho pengine ni surprise na wewe kuonekana uko na mke mwenza wa kipindi kile. Kwanza baada ya kukutana na mke mwenza, kabla tujaenda kwenye ndoa ya rafiki yako Hamisa, kwanza ulichukuliaje kwanza?
Akasema yeye hana shida, Ruby ni dada yake.
Kukutana na Ruby? Ruby ni shoga yangu.
Kwa muda mrefu.
Tokea tulivyoolewa sisi tulikuwa mashoga.
Wacha.
Marafiki. Kwa rafiki yangu.
Lakini kipindi cha nyuma mlikuwa mnachambana nyie.
Mimi sijai kuchambana na Ruby. Labda kama yashie kunichamba, ila mimi sijai kuchambana naye.
Okay. Na ulikuwa
Na ni kawaida tu kwa mwanamke, unajua akishakuwa yule alikuwa mume wake kabla yangu. Kwa hiyo ni kawaida, alikasirika labda ali hivyo, lakini ni kawaida.
Okay.
Sio kama tulichambana tukagombana, si Waislamu. Waislamu kwanza hawapitishi siku 3 bila kusemeshana. Ni dhambi. Kwa hiyo si Waislamu, unaweza ukagombana sasa hivi, baadaye.
Na kwa sababu Ruby yeye ndo alikuwa ameolewa wa kwanza na Rushaynah yeye akaja akamkuta Ruby pale. Ruby alikuwa na haki ya kukasirika kwa sababu ni mambo ya kawaida. Ukiolelewa ama bwanako akileta mke wa pili pale, huwa yule mtu mke wa kwanza definitely huwa yani ananuna, anajiona kwani huyu mume ananiona vipi mimi, mbona ananiletea mke mwenzangu, simtoshelezi, si mimi mzuri ama namna gani? So amesema kwamba ni mambo ya kawaida. Alafu pia wao ni Waislamu na amesema yeye mwenyewe kwamba Waislamu haifai kupita siku tatu, haifai kupita siku tatu hamuongeleshani. Lakini sasa aliposema hivyo kuna shabiki mmoja na yeye akaandika hapo akasema zikifika siku tatu hamuongeleshani Waislamu, kwa hiyo wewe huyo Manara huo unaongea naye, unajua wewe mashabiki akili zao wanazijua wao wenyewe. So yeah. Alafu pia Gigy Money alikuwepo. Alafu pia Hamisa, I mean Wema Sepetu. Wema Sepetu hakuonekana kwenye harusi, lakini alipost kama amevaa ile sare ambayo Hamisa Mobetto, wale watu wa karibu wa Hamisa Mobetto walikuwa wameshona sare. Kwa hiyo Wema Sepetu hata yeye alishona sare na inasemekana kwamba ilikuwa afike, lakini sasa alichelewa. Unaambiwa programu ya harusi ya Hamisa ilikuwa inaenda kizungu, sio zile programu za ambazo tumezoea kwamba tunaambiwa sijui shughuli ni saa 1, wewe unafika hata saa 1 na dakika 45 na unaona bado haijaanza, watu wanasuasua nini nini. Kwa hiyo shughuli ya Hamisa ilikuwa ni saa 1 ni saa 1, saa 2 ni saa 2. So hata hivyo Wema Sepetu alimtumia ujumbe Hamisa Mobetto na akamwambia congratulations baby, ikawa ya heri. Alafu Hamisa pia yeye akajibu akamwambia asante. So yeah. Haya ndio maoni yangu kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto kuvuta upendo zaidi kuliko chuki. Wewe mtazamo wako ni upi? Unaona kama ndoa ya Hamisa Mobetto ilivuta upendo zaidi ama ilivuta chuki? Niwekee maoni yako hapo kwenye comment section. Alafu tu nikusihi usikose kulike, kusubscribe, na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.